Tujikumbushe kidogo kipindi ambacho Diamondplatnumz, au niseme Diamond na familia yake waliamua kuweka wazi namna ambavyo Diamond alitaka kumuoa mrembo aliyejulikana kwa jina la Sofia, lakini Diamond mwenyewe alijiona hayuko tayari kwa kipindi kile na akaamua kuachana na hiyo ndoa. Tayari mahari walikuwa ishatoa na kila kitu kilikuwa kishapangwa. Yeye mwenye Diamond alikuwa ameshashona nguo zake Uturuki, lakini mwisho wa siku akakaa akajifikiria mwenyewe, akaona siko tayari kwa sasa hivi kuoa. Na according to Esma Platnumz, anasema kaka yake au mdogo wake alikuwa tayari ameshafanya kila kitu, lakini aliona kwamba akimuoa huyo bibi Bi Sofia ataikatiri nafsi yake kwa sababu halikuwa hayuko tayari kwa kipindi hicho. Hii ilikuwa ni interview, nitakuja kukudadavulia kabla sijakuwekea interview yenyewe. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes, niko na Silent Ocean hapa. Wao wanatoa sehemu 5 duniani mizigo kuleta nchini Tanzania. Wanatoa Uturuki, wanatoa China, wanatoa Dubai, ambapo Dubai pale wanatumia Kilimanjaro Star Cargo. Hiyo ndo kampuni ya Silent Ocean kwa Dubai pale. China, oh my God, New Year, Chinese New Year ishaisha. So sasa hivi mambo ni kama kawaida, na Marekani pia wanatoa mizigo kuleta nchini Tanzania. Ukiagiza nao haujapoteza, ndio maana wanachezesha draw. Ukiagiza unaweza ukashinda gari, guta na zawadi nyingine kem kem ambazo zinashindaniwa hapa. Actually wewe haushindanii, lakini namna ambavyo wewe unatuma mizigo yako ndo wao wanahesabu kama uko ndani ya draw. So karibia sana pale Silent Ocean kwa sababu wao ndo simba wa bahari. Ukiagiza nao wanakukumbusha kwamba haujapoteza. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na hii story ya Diamondplatnumz kuwahi kutaka kuoa hapo nyuma. Nakumbuka Diamond mwenyewe amewahi kusema hii story. Sijui alisemaga yule dada alikuwa Mwarabu. Anasema kila kitu kilifanyika, lakini akamwelekeza yule dada. Alijisikia vibaya, lakini ukweli ndio umweka mtu huru, si ndio? So alimwambia ukweli kwamba mimi mambo yangu ya kisanii haya, nitaenda huko nitarudi saa 9, utanielewa? So najiona kama sipo tayari. Kwa hiyo mambo yakawa mengi. Na huyo dada aliyotaka kumuoa si katika wale wadada tuliowahi ambiwa au tuliowahi kuwaona yuko nao kwenye mahusiano. So Esma hii interview aliwahi kuifanya pale Mashamsham, kwenye kipindi cha Mashamsham Wasafi FM, ambapo marehemu Khadija Shaib maarufu kama Dida, rest in peace our very own sis, ndio alimfanyia hii interview akiwa na kina Juma pale. Na Esma alifunguka kweli kweli namna ambavyo harusi ilitakiwa kufanyika, lakini Diamond aliamua kuahirisha. Nataka nikuwekee hii interview, utaisikiza afu utapiga hesabu kwa hiki ambacho alikifanya Diamond. Zuchu anaweza kuingia kwenye ndoa au bado brother pengine anaweza kapata wengi tena akasema hayuko tayari, au ndo maana hiki kinachoendelea tunaambiwa Ijumaa wana postpone, wana postpone, lakini God is good. Mimi najua itakuwa Zuchu, mimi niko upande wake kabisa aolewe kwa sababu it's been a while now, huh? Msikize hapa Diamond alafu utaacha comment yako hapo chini. Hii ni TBT, hii ni interview ya TBT. So msikize and then utaacha comment yako. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel, and this darling, this is how we doing our things.
Tulijaribu kumforce aoe, lakini tukamwona muda wake mwenyewe haujafika.
Mm. Mm.
Mlimforce amuoe nani?
Nani?
Kulikuwa kuna mwanamke mmoja anaitwa Sofia.
Sofia yani. Mm.
Ehe, alipelekewa mpaka mahari kwao ya.
Ah, okay. Mm.
Alafu ilikuwa bado siku sisi twende tukajitambulishe tu kwake rasmi kwenye ndoa, kwenye uchumba ya kitu kama hicho.
Mm. Kwenye ya chumba. Mm.
Na ye mwenyewe Diamond alikuwa ameshashona nguo za
Eh?
Mm.
sare, walishona Uturuki.
Mm.
Walikuwa shashona kila kitu, alishaandaa kila kitu, na mwanamke akawa ameshafika mpaka hapa, lakini ilipofika karibu sasa ndo na yeye alikuwa anamshamsha, lakini baadaye akaja akajifikiria, akaona Nahisi siko tayari.
Mm.
Alimfuata yule mwanamke akamwambia nimekaa nimefikiria, lakini nimeona siko tayari. Nahisi muda wangu bado hujafika.
Mm. Do.
Haujafika.
Na mama alimforce mpaka alifikia kipindi akamwambia kama yani unajua ile mtu unamtishia labda mimi sio mama yako sijui nini na nini, lakini alikaa na mamake akamwambia vipi nimchukue mtoto wa watu nimuingize mundani alafu nikamtesa, uone kama na dhurumu nafsi yake.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Mm.